Kuongeza thamani kwa mazao ya nyuki, badala ya kuuza asali peke yake ya manta kama ilivyo, unaiongezea thamani kwa kutengeneza bidhaa nyingine ambayo inayotokana na mazao yale. Hapa tumekuja na mazao ya mfano lip balm, ni ya kupaka katika lips za midomo, yenyewe imetengenezwa kwa nta ya nyuki, inakusaidia kufanya ngozi yako ya midomo kuwa laini na isiweze kuchanika. Pia tuna mafuta ya kupaka tunaita skin gel, ni mafuta ya tumeweza kuita mafuta ya mgando, yenyewe imetengenezwa pia kwa nta ya nyuki. Pia tunayo wine, mvinyo, imetengenezwa kwa asali. Sabuni ya maji pia ipo ambayo pia inatengenezwa kwa asali, pamoja na vitu vingine vinavyotumika kutengeneza bidhaa hizi, asali pia inakuwa moja ya malighafi inayotumika. Pia tunakuwa na lotion yenyewe pia imetengenezwa kwa asali. Pia tuna liniment, ni dawa ya kuchua unapokuwa unaumwa misuli, na yenyewe pia imetengenezwa kwa nta ya nyuki.